Yamkini kuna vitu ambavyo vilitakiwa viwezekane kwenye maisha kwako, lakini vilikosa nguvu, ndio maana havikuwa na matokeo. Yamkini umekuwa mzuri sana wa kupangilia bajeti zako kwenye maisha kwako, umekuwa ni mtu mzuri sana wa kupanga mipango ambayo ukiandika unasema hapa natoboa, lakini baada ya kuifanya hauoni matokeo. Ni nini kimekosekana? Nguvu. Yamkini umekuwa mtu mzuri wa maombi, lakini maombi yasiyo na nguvu vile vile ni maneno matupu. Ndio maana in the book of Matendo ya Mitume, the book of Acts chapter 2, utaona pale Rankasteliga kuna nguvu inatoka mbinguni. Wale mitume wa Yesu walioachwa hawakufanya chochote mpaka nguvu ilipokuja. Roho Mtakatifu haitwi hawi chochote mpaka ziitwe nguvu za Roho Kwenye nguvu kunasababisha matokeo.
Mtakatifu.
Jambo lolote tukiliunganisha na nguvu linasababisha matokeo. Jambo lolote likiwa na nguvu linaleta matokeo. The same same. Maarifa yasiyo na nguvu katikati yake hayawezi kuleta matokeo. Yanaweza kuonekana kama ujinga. Mfano, mtumishi wa Mungu unaweza ukawa uko vizuri, bwana apostle, unaweza ukawa una teach, una revelation, unafundisha vizuri, unaifundisha Biblia, unaifungua nje ndani, Biblia rohoni na mwilini, unaifungua yote, lakini ukiwa hauna nguvu unaweza kuonekana mtumishi hamna kitu.